Jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia na watoto Mbeya Jiji limetoa elimu kwa wanafunzi wanaohitimu kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Lyoto iliyopo katika kata ya Ilemi katika mkoa huo juu ya namna ya kujilinda na kuepukana na uhalifu kwa wanafunzi hao baada ya kuhitimu kidato cha nne ili kufikia ndoto zao. Mwanahabari wetu Baraka George kutoka mkoani Mbeya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkaguzi msaidizi wa polisi kitengo cha dawati jinsia na watoto Mbeya Jiji, Afande David Mtulo amezungumza na chombo hichi huku akieleza hasa ujio wao katika shule ya sekondari ya Lyoto iliyopo katika kata ya Ilemi.
Kumbuka miaka minne yote hawakuwa wanaishi na jamii moja kwa moja, walikuwa wanaishi labda kwa muda wa mwezi mmoja wanarudi tena shule. Kwa hiyo muda mwingi walikuwa na walimu shuleni, walikuwa wanalelewa, wanaambiwa wafanye nini nini wasikifanye. Sasa wanaenda kujisimamia wao binafsi sehemu kubwa, wazazi nao kwa sehemu yao ndogo, lakini wanapaswa sasa kujua huko mtaani watu wanaishije na wao wakaishi vipi, ili inapotokea sasa matokeo yametoka, sio mtu kachaguliwa shule tena na ujauzito, mtu kachaguliwa shule kidato cha tano anatakiwa kwenda certificate, tayari mtu yupo sio kwenye kujihusisha na kazi za ajabu ajabu huko mitaani.
Afande Elibariki Daudi ni mkaguzi msaidizi polisi kata Ilemi, ameomba wazazi na walezi kuwachunga watoto wao dhidi ya uhalifu mara baada ya kumaliza mitihani ya kitaifa.
Wazazi hebu wawe karibu kwa kipindi hiki, watakuwa na watoto hawa kwa muda mrefu sana. Mwezi wa 12 wote mpaka mwezi wa kwanza ambapo watoto watarudi shuleni. Tunaomba waweze kuwasia watoto wasiweze kujihusisha na matendo mengine ambayo yatakwenda kupoteza kutimiza ndoto zao. Wawe karibu na watoto hawa, lakini pia pale ambapo wanakutana na changamoto zozote ambazo tunajua kabisa zinaweza kuharibu ndoto zao, basi wawe karibu waweze kutoa taarifa ili sisi tuweze kuchukua hatua kwa haraka. Lakini wao pia wasije wakawa vishawishi wa kuweza kuwashawishi watoto hawa wengine waende kuolewa au waende kufanya mambo mengine ambayo yanaweza kusababisha kukatisha masomo, bali wao wakawe chanzo wakaweze kuwashawishi watoto hawa waweze kuendeleza masomo yao na ndoto zao ziweze kutimia.
Najua muda mwingi sisi kama walimu huwa tunaongea nao kuwashauri mambo mbalimbali juu ya ukuaji wao wa kimwili na mabadiliko na hii kasi ya dunia tuliyopo sasa. Lakini tunashukuru pale ambapo wanasikia na sauti za watu wengine, kwa hiyo wanaelewa kwamba kumbe dunia ndivyo ilivyofikia.
Watoto hawa ni jukumu letu sote kuwalea vizuri. Watoto wanaomaliza kidato cha nne ni watoto wanaotarajiwa kwenda form 5 na vyuo vikuu. Sasa amesoma miaka minne, unakuta jamii wanawapokea kwa kuwarubuni kwa vitu vidogo vidogo huko mtaani, wakiamini hawa sasa ni watu wazima, kitu ambacho si kweli. Hawa bado ni watoto, tunahitaji kuwalea kama watoto, tusiwakaribishe mtaani kwa kuwapeleka maeneo ya starehe na maeneo mengine yanayo ya vishawishi yatafanya watoto wasitimize ndoto zao.
Baadhi ya wanafunzi wa kidato cha nne wamezungumza na chombo hichi cha habari kabla ya kuingia katika mtihani wa kitaifa ambao kimsingi umeanza leo Novemba 11, huku akishukuru jeshi hilo la polisi kwa elimu walioitoa.
Tunapomaliza hapa form 4, tunapoenda mtaani kuna mambo mengi yanayoendelea, na jeshi ya polisi imetuelimisha kwamba hatutakiwi tukafanye mambo ya ajabu. Kwa mfano kupata hivyo, kwa mfano matokeo yametoka, unaenda shuleni una mimba, hiyo inakuwa sio nini, sio tabia nzuri wala tabia njema.
Matarajio yetu ni mazuri kwamba tunaona kabisa tutapunguza kundi kubwa ambalo labda likawa limeathirika aidha na hayo madawa au matumizi makundi mabaya.
Jeshi la polisi bado tuko macho na tunaendelea kuwafuatilia na kuwachukulia hatua kali wale watu ambao wameendelea kuwabuguzi na kuwasumbua wanafunzi ambao wanaendelea na masomo.
Naam, kutoka katika shule ya sekondari ya Lyoto iliyopo katika kata ya Ilemi hapa mkoani Mbeya, mimi ni Baraka George, Hope Channel.
Asante sana Baraka George kwa undani wa taarifa hiyo. Kila la heri kwa wanafunzi watahiniwa wa mtihani wa kidato cha nne ambao wameanza mtihani wao hii leo. Tuelekee huko mkoani Simiyu ambapo wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu mgodi namba 9.